الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، tunaendelea inshallah na tafsiri ya Qur'an ya Sura Ar-Rum, kafika aya 33 34. Jana tulikuwa na aya, tukafika thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Tukaeleza aya hii, na aya hii tangu mwanzo iko sehemu kama tunafanya uchunguzi, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mafundisho ya fitra. Fitra muhimu kujua. Bila kujua fitra huwezi kupata msimamo wa dini. Ujue kuna mambo mengine ya kutengeneza kwa njia ya al-qarin, na mambo mengine inaingia wasiwasi kwa njia ya nafsi, na kuna jambo lingine linaingia wasiwasi kwa njia ya Iblis. Mambo matatu haya ni dhidi ya qarina. Na sasa hivi ulimwengu mzima imechafuka kutokana na al-qarin, kwa sababu Sheikh Salmi anasema katika Al-Jawhar, anasema wayufsidu al-qarinu kama yufsidu al-la'inu fi ash-shahri alama. Qarin maana qarin su ni mtu mbaya sana, na mtu mbaya huwezi kumjua ghafla ghafla. Siku nyingine unaweza kuishi naye miaka mingi sana na ukamwona sahib na mpenzi wa mwisho kwako, kumbe ni adui yako. Nafahamu? Na anakumaliza kidogo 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 kidogo, na watu wanasoma sana njia hii ya kupotosha watu na kupotosha maadili ya Kiislamu. Haiwezi kuja ghafla, kwa sababu mtu ukimwamsha ghafla ni hatari, lakini unakwenda naye pole pole. Sasa qarin ni mtu ambaye anaweza kumharibu mtu au kitu au maadili kwa siku moja.
Rafiki Sheikh, ha?
Ha?
Rafiki ha?
Rafiki mbaya, maanake mtu adui, mtu mbaya wako wewe ukamkumbatia ukawa naye kwa nia safi, kumbe bwana ana ni kinyume. Na Sheikh Salma asema wayufsidu alqarinu fi shahri alama, anaweza kukuharibu rafiki mbaya kwa muda wa siku moja tu.
Jamaa.
Ha? Kwa maanake rafiki mbaya anaweza kukuchafua kwa siku moja, akafanya kazi kwa siku moja, ambaye mtaalamu mkuu wa mambo haya naye ni Ibilisi, ataifanya kazi ile mwezi mzima. Wayufsidu alqarinu fi al-yawmi kama yufsidu al-la'inu fi ash-shahri alama. Maanake qarini yule anaweza kuchafua kwa siku moja tu waharibu, ambaye bilisi huyu bilisi atachukua muda. Vipimo alivyopima Sheikh Salmi ni ile hata anapata kutueleza kutufundisha kwamba qarin, maana yake qarin anaweza akafanya kazi si siku moja, dakika 5, 6, 7 akakuchafua. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alfitnatu naima la'ana Allahu man ayqadhaha, fitna imelala hivi sasa tunakaa hivi, lakini fitna ipo. Anaweza mtu mmoja tu akaiamsha, amka, tukachafuka sote hapo. Kweli si kweli? Kuna hadithi nyingi maulama wetu walikuwa wanatueleza visa ili inavyotokea huko nyuma, sawa ikiwa ni ya kutunga au kweli, lakini ili tuchukulie ibra, tuchukue hadhar kubwa sana. Mtu mbaya siku zote utahadhar naye sana. Ukikaa na watu uwe makini namna ya kufanya uchunguzi upate usalama. Kuna watu wengine unaweza ukakaa naye hapo ukamwona mwenye ikhlasi na mtu mzuri kwako, hakuna mtu kama huyu, kumbe bwana ni adui, humjui. Palikuwa za wakati wa nyuma walimu wetu walikuwa na wakitueleza jambo wanatupa hadithi na mifano namna nyingi tu ili tupate kufahamu. Wakati wa nyuma palikuwa na marafiki wawili. Marafiki wawili hawa kila mmoja kamshiba mwenzake, manake ni rafiki hasa, na kila mmoja anampenda mwenzake mwisho, lakini hawakai pahali pamoja. Mmoja anakaa mjini panapo harakati harakati, na mmoja anakaa shamba, na wanatembeleana kila wakati. Sasa siku moja huyu mtu wa mjini akienda kwa rafiki yake yule ambaye anayekaa shamba. Sasa katika zile harakati zile akamwona mfanyakazi hodari sana bila kiasi, mchangamfu mwisho, lakini wajua hawa watu wabaya, malaghai laghai sana hivi, hata ikiwa na kusudi. Kuna namna mbili, kuna wengine ile maanake ile unyenyekevu wakati mwingine ina namna mbili, ina namna hasa, kuna ikhlas ndani yake, lakini humu humu wakati mwingine ina ubaya ndani yake.
Naam.
Si kama silaha. Silaha unaweza kutimilia pahala pazuri na unaweza kutimilia pahala pabaya, au sio? Basi akamwona mnyenyekevu sana na mwepesi wa kazi, mwepesi sana wa kazi. Akaambia rafiki yake, bwana huyu naona huyu mashallah, unapata mtu hapa mchangamfu, mwepesi, Ama mimi nikimpata kule kule na wageni wengi, wewe rafiki yangu hapa huna wageni, anakuja mara moja moja, huyu anafaa mahala pa harakati, na mimi na harakati. Wajua zamani Waarabu tofauti na leo. Zamani walikuwa nafaka, watu wenye nafasi utakuta huwa kuna utulivu. Mi katika udogo wangu niliwawahi watu kama hao, utakuta wanakaa bwana watulivu kabisa, hana mambo ya wahaka wahaka kama leo. Makazi hakuna, mtu mwenye mali yake, kunafahamu pesa zinaingia, wafanya kazi wanafanya kazi, yeye mwenyewe ni kiongozi wa ile kazi, lakini hafanyi kazi. Yeye kazi yake ni kukaribisha wageni, kutoa sadakati na kumsaidia huyu na huyu. Walikuwa na maadili ambayo wanajua wenyewe. Leo hakuna, hujawezi tena, hata ukiwa utajiri ya Bakhresa huwezi, lazima mtu hangaika na wahaka nyingi sana, haiwezekani kabisa. Lakini sasa zamani tofauti na leo. Basi akamwambia, bwana, mimi huku ninakokaa nao wafanya kazi, lakini wote poa poa hivi, wazembe na nini. Wakakaa wakajadili, maanake kila mmoja na ikhlasi na mwenzake. Ambie rafiki yangu huyu kweli mfanyakazi huyu ni hodari sana kama unavyomwona, lakini siwezi kukupa. Akaambia kwa nini? Akasema huyu ana fitna, ni hatari, akiingia mahala pa ugenini watu wasiomjua, watu wote wanaweza wakachafuka, na sisi hapa tushamjua na kila mmoja tunakaa naye kwa hadhar sana. Akaambia ni hili tu, hakuna jambo lingine? Akaambia hakuna, ni hili, lakini hili si dogo. Akaambia mazal nyie mnakaa nayo kwa kumjua, na mimi nitakwenda nitaweka mkutano na watu wangu, unafahamu, nitawaeleza vizuri sana kama ulivyonieleza wewe, na tutaishi naye huyo mtu kama unavyoishi naye wewe. Akaambia pamoja na hayo, sisi ni muda mrefu tushamzoea, wewe kwa kuja ghafla tu huyo anaweza akakusokota huyo. Alhasil, ikapita mjadala kati yao, akashinda yule wa kutaka kumchukua. Akamwambia tutachukua, tutajitahidi, lakini huyu bwana kutokana na harakati nilizonazo kule inabidi nimpate mtu kama huyu, na atawaamsha wale wafanyakazi wangu wengine wataamka. Akamwambia inshallah tawakkal ala Allah, lakini nakwambia hivyo. Akenda bwana yule mfanyakazi ikawa anatalataf na kumnyenyekea yule bwana hatari hasa bila kiasi. Yule nani? Yule mfanyakazi anamnyenyekea yule bila kiasi. Akasema ikamwijia katika moyo wake, sema huyu mtu ana hodari namna hii, yule rafiki yangu alikuwa hataki tu kumtoa, ndiye akanipa udhuru, lakini huyu bwana ni mtu mashaallah, akajibwaga kabisa, na kila kikaa unyenyekevu unazidi bosi, kila kikaa unyenyekevu unazidi. Na Waarabu wanasema idha sabaha alqaytun hamma bisirqatin, Wahdhir min alqaytun hina yusabbihu, kama idha sabbaha alqaytun, paka kinyenyekea sana kwenye chakula, si unakaa namna hivi na chakula na ana njaa, basi ananyenyekea yule paka. Akinyenyekea tu basi wewe chukua hadhar. Idha sabaha alqaytun hamma bisarqatin, akinyenyekea sana yule paka yule, basi ujua anataka kuibia kitoweo kile au ataka achukua. Wahdhar min alqaytun hina yusabbihu, basi akinyenyekea yule qaitun tahadhar sana na inatakiwa sisi tuchukue hadhar sana kwa mambo kama haya. Jamaa, somo letu ni katika fitra vile vile, hautufikiri kama tunaondoka na mada hiyo. Tumerithi sisi tu tulipokuwa tunasoma kwa mashekhe wetu, maulama wetu. Wakati mwingine utafikiri kama katoka kwenye mada, lakini hatoki kwenye mada, natoka kwenye kutufahamisha. Naam. Basi akanyenyekea sana kabisa. Huku alipofika kule akasema, yule bwana sasa hivi mimi nilimpata mtu mashaallah, mpaka fikra ilibadilika. Sema yule rafiki yangu ana ikhlas sana na mimi, lakini alikataa kunipa kwa udhuru fulani, mbona huyu mimi sijaona? Na yeye kashamwambia bwana, tahadharini sana, kashampa kwa nia safi, kwa ikhlasi. Basi bwana, kila kikaa yule anazidi kumnyenyekea na yule anazidi kulala. Unafahamu? Basi kazi ile kaifanya kiasi cha siku 10 au zaidi hivi, na huku ndani, maanake yeye ni mfanyakazi ndani huku, na wakija wageni wajua tena na alaka na ndani kule, lakini kule ndani hana bashasha mzuri, kule ndani kule hana bashasha mzuri, ni mtu ana kasirika kasirika kidogo na nini na nini, lakini huku ana bashasha hali ya juu sana. Basi kaendelea kwa kiasi ya siku 10 hivi. Baadaye akaanza kupunguza huku kwa bosi, akaanza kupunguza huku ile bashasha, akaizidisha ndani. Kila ikikaa huku anazidisha, huku anapunguza. Yule bwana akaona mbona pana tofauti, kuna kitu gani? Lakini huku tayari kapashajenga uzuri sana ndani kule, kule kashapajenga, na huku kaanza kubomoka. Maana yule bwana hakustahimili, kila kikaa hakustahimili, kila kikaa hakustahimili. Halafu hapo hapo baadaye huku akapunguza, akairejea tena hapa kuzidisha. Yule bwana akaona ni tabia ya kuna kitu pengine kakereka nalo, halafu basi. Sasa kule wakashtuka vile vile kule ndani kule, yale unyenyekevu na nini ikawa narudi kama vile mwanzo vile. Wanawake hawezi kustahimili tofauti na wanaume. Akaambia, baba, mbona nakuona unabadilika? Zamani ulikuwa hali hivi na halafu kaja Maana kikamweleza ile kama ilikuwa kiyafanya. Akaambia, mama, usinieleze mimi, siku nyingine huku mnasikia mimi ni vingine, mimi napenda mambo mazuri tu, sipendi mambo ambayo ya kipuzi puzi na lakini mtu yeyote anafanya mambo mazuri siku zote anakuwa hana bahati. Na kuna jambo ambaye nimeyaona mimi haikunifurahisha, ndiyo sababu ya niachie tu mwenyewe, nisije kaambiwa maanake kama ni mtu wa hivi hivi, bila shaka ni. Akaambia uniambie. Akaambia hapana. Yule akazidi huku karejesha, akaongeza spidi huku. Sasa kule yule bibi maskini hakuweza kustahimili, inabidi anamfuata mara kwa mara kumweleza. Akaambia, naweza nikakwambia, lakini ni siri kati ya mimi na wewe, na ufanye upelelezi. Akaambia nini? Akaambia huku mahala nilikotoka mimi, rafiki yake kuna mtoto wa kike mzuri sana. Sasa huyu anaposa na ashakubaliwa, na mimi hasa nakaa na nyie hapa kwa uzuri, sijui nitawekwa wapi, kwa sababu kule mimi sipapendi kama ninavyopenda hapa, huku natoka kule kule. Sasa moyo wangu haikutulia, sina furaha, hata ikiwa nataka kukazana, lakini hapa kazaniki. Mwanamke umwambie maneno kama haya, pana usalama kweli? Mtoto mdogo akaanza kumsifu na nini na kila kitu, mumeo aje aoe vipi? Pana usalama kweli? Yule kamwambia ufanye upelelezi wewe mwenyewe, lakini usije kasema kama mimi ndio nilitoa habari hii. Akaambia usiwe na wasiwasi mwanangu, wewe mwanangu unafahamu, na inshallah mimi hii li jambo nitalificha. Basi ikawa tena pale akayazidisha nini unyenyekevu kule ndani. Sasa huku akaanza tena kupunguza asilimia kubwa sana, mpaka yule bwana kashtuka na inabidi amuulize, ambie wewe vipi hivi, na huko shapata habari ashaambiwa na rafiki yake, achukua hadhar, lakini yote haya kalewa kabisa, hana habari. Akaambia mimi siwezi kukwambia sababu ya kuhisi vibaya, siwezi kukwambia. Bila shaka wewe huku ulikutoka huko ushaambiwa maneno dhidi yangu mimi, kwa hivyo bora mimi ninyamaze tu, nikiona mambo ninyamaze tu, maanake nitaambiwa hivi. Apya wewe sema tu. Akamwambia mimi siwezi kukwambia jambo, siwezi kukwambia kabisa. Yule bwana kila kimfuata ana nini, lakini hali yake si nzuri, lakini ndani huko oho. Baadaye akamshika sana, mshika sana, akamwambia utaweza kuvumilia? Akaambia unanipa ahadi? Akaambia nitakupa ahadi. Akaambia basi wewe peleleza, mimi usichukue maneno yangu, wewe peleleze wewe mwenyewe, kwa sababu mimi nakuja hapa bwana kwa nia safi na nakupendeni kuliko huko nakotoka. Leo ukiniambia mimi nirudishwe kule, mimi niko tayari hata niende popote, lakini zuri mlishina hapa. Akaambia niambie. Basi akakaa bwana, akaambia kuna mambo hapa inaharibika nyumbani, lakini wewe hujui.
Nimegundua mimi kuna mtu anakuja na halafu mwisho hii nyumba itaichafua. We mwanamume iliyokuwa kamili kuja kupewa habari kama hii vipi, Sheikh Rashid, itakuwa pana usalama kweli? Akaambia we, lakini mimi nakupa ishara tu kwa nia safi, nakupa ishara tu, wewe peleleza wewe mwenyewe, usikayachukua haya maneno, lakini peleleza, lakini nakwambia kwa nia safi. Yule bwana wacha maskhara, apate usingizi. Halafu akamwambia, mimi nimekuja muda mfupi hapa, lakini siri zote hapa nazifahamu za hapa bila kujua wewe, kwa sababu mimi ndio natumwa tumwa huku nje, tumwa tumwa. Akamwambia haya, akamwambia stahimili tu wewe, fanya upelelezi zaidi. Akamwambia inshallah. Yule bwana hana akili tena yule. Kweli mwanamume atakuwa na akili? Basi akamwambia hivi sasa bwana, nimetumwa mimi kwa mganga ili tukulaze wewe, uwe mambo haya huna habari nayo, ulale. Na mimi kazi hii bwana siwezi kuifanya, lakini inabidi nikupe wewe habari kwanza uyafahamu, nikupe wewe habari ujue, tuungane mimi na wewe, halafu ufanye upelelezi. Haya, sasa umetuma ufanye nini? Ambaye nimetuma nende kwa mganga aje akufanyia dawa wewe, jambo kama hili usahau kabisa. Lakini yule mganga akatoa shurti, ambaye lazima apate ndevu sehemu hii isipungue nywele saba, isipungue saba. Shafahamu? Ili ifanyike haya mambo. Najua wakati wa nyuma zamani walikuwa haya mambo ya urogi urogi, mpaka leo bado watu wanatimilia mambo ya kurugana rugana, au hakuna? Haya yapo mambo ya sihri yapo, kwa sababu sihri mtu hawezi kukanusha, tusidanganyane, kwa sababu sihri imethibitishwa na Qur'an, na kitu kilichothibitishwa na Qur'an kwamba kitu kipo, basi kipo tu. Akaambia tena huyu mganga kamwambie huyu bibi kwamba asikate yeye mwenyewe bila kumtuma mtu. Unafahamu? Sasa yule bwana alipoambiwa habari hii, la yule bwana yule mfanyakazi yule akamwambia yule bibi, akaambia, lakini mimi na mganga ambaye anaweza kuyachafua haya mambo asiowe yule. Yule bibi akasema tayari. Akaambia, lakini utayaweza masharti yake? Yule bibi akaambia naam, kwani wasiyawezi? Akaambia basi nataka utoe hapa kwenye ndevu humu, kwenye ndevu zisipungue saba, zisipungue saba, halafu uniletee mimi niipeleke kwa nani?
kwa mganga, nakwambia na kuahidi huyu haoe pale wala pengine. Vipi mwanamke ukimwambia maneno kama haya? Atafanya? Atafanya au hafanyi? Basi akaambia inshallah, mie hii ni kitu rahisi kabisa, lakini namwambia hivi sio wakati yoyote tu, ni siku ya Alhamisi, usiku wa Alhamisi, kazi hii uifanye, unipatie ndevu isipungue 7 humu, tena uikate kwa si kwa mkasi au kwa musi ile ya zamani, si ile ya kukunja kama mnawahi kukumbuka ni ya kunyolia ya kukunja ile kali sana, ile inakata sana. Akaambia uikate kwa ile. Akaambia hii ni kitu rahisi, mimi tunalala pamoja. Shapanga kule. Akaja tena akaambia nimepata habari tena makubwa sana, kumbia yule bwana
Msiwale.
na inabidi mimi nikwambie mapema hili ufanye upelelezi wewe mwenyewe. Aambie ni kitu gani? Akaambia bwana, siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi yule bibi atakuchinja kama kuku. Akishakuchinja basi ndiyo yule ndiyo nana. Kweli waambie neno kama hili utapata usingizi we? Yule bibi maskini anahangaika na nini musi yake ile chini ya mto, mara anaficha huku, mara anaficha huku. Maskini anania anataka ile
Jamaa siwezi kuoa.
Na yule bwana hana usingizi kwa sababu hii kashambiwa kama atachinjwa. Basi hakuna aliyelala siku hiyo. Yeye anafanya kama kulala, yule bibi maskini anahangaika. Alipomwona kalala hivi, akachukua kile ilani akaikunjua hivi karibu ya akaamka, akamkamata mkono. Nini unataka, ilikuwaje tena? Hapa hakuna tena mambo ya kuuliza uliza, kwa sababu habari yote sha pana usalama kweli tena. Tuwache matokeo yaliyokuja kutokea. Ilikuja kutokea mambo adhimu makubwa sana. Kwa hivyo mtu tuchukue hadhar kubwa sana pahala popote pale unapo, na halafu timia kitu kikubwa sana mitihani ukitaka kumjua mtu. Sijui umenifahamu? Hakuna kitu cha upelelezi kama mitihani. Wakati mwingine we wafanyakazi wako, watoto wako, ni kama we kiongozi, huyu ni mtu mzuri, huyu ni mtu mbaya, basi timia mitihani pale, utamjua mtu mzuri na mtu mbaya, utafahamu. Ukishamjua huyu kama ni mtu ni wa hatari, chukua hadhar sana katika maisha, la si hivyo atakuchezeni na mwisho atakupelekeni pahala pabaya. Wala si mfanyakazi, si mtoto, si mke, si rafiki, si nani. Kwa hivyo tutahadharini sana mtu katika maisha yake anapoishi na watu. Kuna watu wengine wazuri na kuna watu wengine wabaya. Si hoja mtoto, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala katupa ishara, innama amwalukum wa auladukum Allahu akbar. Nini anasema? Fahdharuhum, au sio? Nini maana fahdharuhum? Inshallah tukifika kwenye aya hii, kwa sababu nakumbuka Sheikh Abdawab kachelewa sana hapa, katupa vitu vikubwa, vitu vingi sana katika familia, na kila ukiwa mzuri una ikhlasi, nia safi katika familia, utazidi kupata mitihani mizito mizito. La ukitaka wewe kunafahamu raha na starehe, kila mmoja umridhie. Ushafahamu, kila mmoja umridhie, utakuona huyu baba au huyu kiongozi katika mahala popote tu, ukimridhia huyu na huyu. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema nini? Ridha nnas ghayatun la tudrak, kuridhisha watu haina mwisho, hawezi kadiriki mtu kuridhisha watu. Wewe usimame upambane na uhasama na mitihani misuko misuko utaipata aina mbalimbali, sio nafahamika vizuri. Lazima uwe makini na halafu usome, sio ulale. Uwe kiongozi yoyote katika familia inatakiwa asome sana, na ikiwa huna elimu lazima ukae na wataalamu, ushafahamu, ndio utaweza. Hasama utapata, lakini kuna mafanikio fulani, kila mmoja atakuwa na mwamko wa kujua kuendesha maisha yake. La si hivyo, ukiwa ni mzembe, mara moja shekhi, kitu chako chote kitakutoka, utu wako itakutoka, uchamungu wako itakutoka, kila kitu kitakutoka, na matokeo yake utakwenda pahala pabaya usipokazana. Ni mitihani na mitihani mizito sana katika familia. Kwa hivyo kila mmoja katika familia yake au makini namna ya kuongoza. Kuna watu wengine kuna fahamu Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ilham wale watoto wanataka kuwaongoza wazee wao na kuwasaidia wazee wao, unafahamu, na utakuta utakuwa neema kazi hapa ndogo sana ya kufanya. Lakini kuna watoto wengine, Allahu akbar, moto hatari, uhasama, uhasad, chuki, hiqdi, kila aina. Basi hapa ukiishi sehemu hiyo uwe makini, la si hivyo utakwenda na maji. Inafahamika vizuri hapa. Hapa kama mnakumbuka darsa ya jana, aya hii, thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Mnaikumbuka fitra hii inavyofanya kazi fitra. Fitra inajitokeza pahala pa shida. Anaweza mtu akafanya maovu, madhambi, makosa na akalala kabisa, akamsahau Mola wake, akamsahau neema ile aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni uzima, ikiwa ni mali, ikiwa ni ukasahau. Fitra pale haipo. Fitra inatakiwa iwepo, lakini wewe umeiondoa ile fitra. Sasa wakati ukija ukipata maafa makubwa hapa, wewe ikiwa Muislam lakini asi, hata ikiwa ni kafir, hata au awe wewe katika sehemu yoyote, ukija ukipata majangwa makubwa pale ya ghafla, fitra itajitokeza pale na wewe utamjua Mola wako wakati ule. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika aya hii tusiwe hivyo, kwamba ukipata shida ndiye fitra ujipeleke kwenye fitra. Hapana, fitra inatakiwa fi dharra wasarra. Ikiwa uko katika neema, basi uitafute fitra ikusaidie. Ikiwa uko katika dharra, uitafute ile fitra ikusaidie. Ushafahamu? Haya ndiyo maelekezo ya Allah katika aya hii. Time inafika, maanake baada ya kueleza aya hii bado aya 34, 33, 34, bado liyakfuru bima atahum bima atainahum liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun. Allahu akbar. Ndio ilikuwa leo nikitaka kueleza hii kwa ufupi, lakini nawapa hadithi kidogo, maanake ili tupate kujiliwaza kidogo, maanake bila kutoa mifano hii mfano hawezi mtu kufahamu.
Ilmu vile vile hiyo.
Naam, naam, kuna swala?
Swala kidogo.